Wewe Perpetua, Perpetua.
Kuwa na adabu, adabu ikukamate. Jina langu linajulikana kwa majina Perpetua Daniel Sabio, natokea maeneo ya Katesh, karibu na kwa kina Simoni Bura, kaka yake na Filipo mdogo wake.
Lakini tunakujua, tunataka kujua kwa nini unakimbia.
Sasa nakimbia, umeniona nakimbia.
Yaani umeitelekeza familia yako, wewe si ulioa una mke, alafu umemkimbia mke.
Jamani, kwa adabu na heshima naomba tafadhali tusichafuliane majina, sababu mimi sijawahi kuoa. Mimi niliingizwa tu kwenye mtego. Ile ilikuwa ndani ya mtego, sio ndoa.
Mtego.
Ndio.
Kivipi?
Kwani hivi ndugu langu hujawahi kusikia hii habari ya kusema kwamba mtoto kwa mama hakui?
Ndio nimesikia.
Umewahi kusikia mtoto kwa baba hakui?
Ah, hiyo si sawa tu.
Sasa hii ndoa ni njama ya kina mama.
Eh?
Wanataka waendeleze jaramba lao la kusema watoto hawakui, kwa sababu kitu ambalo naligundua, unakumbuka tulivyokuwa wadunchu namna hii, wadogo namna hii.
Ndio. Ndio.
Ukichelewa nyumbani mama anakuuliza ulikuwa wapi?
Ndio.
Tanti, umechelewa kutoka wapi? Ulikuwa wapi? Sijui umechafuka na vumbi mpaka juu. Unatandikwa viboko, si ndio?
Ndio.
Alafu bado kulikuwa na hii tamaduni, ukichelewa ukirudi nyumbani ukasema nimeshiba, nimekula sijui kwa kina, unatandikwa, umekula kwa kina nani? Maswali mengi, si ndio?
Ndio.
Sasa nilipokuja kudumbukia ndani ya hii ndoa, watu wanaozungumzia, nikajua basi mimi nimekuwa mtu mzima, lakini kumbe ni mtego ya kina mama, kwa sababu ndani ya ndoa mke langu ananiuliza, jemedari langu ananiuliza eti wewe umetokea wapi sahihi ndani ya nyumba langu mimi? Si maswali yale yale ya mama. Ananiuliza umetokea wapi? Aya, nikamwambia jamani, sijisikii kula. Umekula kwa kina nani? Kwa nini niulizwe hayo maswali yote jamani? Lakini jambo ya mwisho ambayo imefuruga akili yangu ikaleta dukuduku kwenye moyo langu, nikasema jamani, hii ni masarau makubwa, hii ni mtego yenyewe. Eti napanda kitandani namna hii, mwanamke inaniambia eti baba nani njoo unyonye. Shindwa na ulegee, toka pepo mkubwa jamani. Nimeacha kunyonya tangia mdunju namna hii, unaniambia nije kunyonya hivi? Mzee Kidaonda akisikia utasemaje? Hii maneno mbona maneno mbovu namna hii? Huu ni mtego, sio ndoa jamani, tu acheni, huu ni mtego. Sitaki mtego, sitegeki. Chana na mimi.
Lakini ulikuwa unaenda huko.
Huo kwenye ni mtego.